Subscribe Miujiza TV.
Mwarabu aliona.
Oh, steal for two. Noela easily up basket. Unamwita pasa.
Habari Mtanzania, habari mwanamiujiza. Hii ni Miujiza Sports na mimi ni Dickens Isaac Mkolongo 201 Alpha Generation kwenye Instagram kama Dickens Mkolongo, kuletea habari zilizosheheni katika nyanja za kimichezo na burudani. Septemba 25, 2024, wapenda burudani na michezo wameshuhudia bonanza la kukata na shoka lenye hadhi ya nyota 5 lijulikanalo kwa jina la Twalipo Basketball Bonanza ambalo limewakutanisha wanamichezo mbalimbali katika viwanja vya Army Basketball Court 95 JK kushuhudia mchezo mkubwa kati ya Jeshi Stars na Nyamonge Queens, huku Nyamonge wakiibuka vinara wa mchezo huo kwa pointi 65 dhidi ya 58 na kupatiwa fedha taslim kiasi cha shilingi 300,000 za Kitanzania na medali, huku wakifanikiwa kutoa mchezaji bora wa mchezo na kocha bora wa michezo ambaye ni Philbert Mwaipungu. Vivyo hivyo, dhumuni kubwa lilikuwa kuhamasisha michezo na kudumisha upendo kati ya jeshi na raia. Amesema haya meneja wa timu za jeshi za kikapu Meja Mohamed Kasui.
Ile bonanza ni kitu ambacho cha ushiriki wa watu wengi na kitu cha kufurahia. Kwa hivyo tumefanya bonanza hili ili kuenzi tangu kuanzishwa kwa klabu ya timu za jeshi ambayo ilikuwa mwaka 1989. Kadri wachezaji wanaozidi kuwa wengi, basi fursa za kucheza zinapatikana kwa kuunda timu ndogo, kama ambavyo unaona kwenye football unakuta kuna Yanga, lakini Yanga A, Yanga B. Kwa hiyo kwenye basketball unaweza kuwa na club kama ABC, basi wadogo zao wanaitwa PT, physical training team. Lakini unaweza kuwa na club kama ya Jeshi Stars kwa wanawake, wadogo zao wanaitwa Twalipo Queens, ambapo Twalipo ni hii base ambayo tupo sasa. Kwa hiyo ni jina la timu ambayo linaenzi hii base. Kwa hiyo bonanza ni shirikishi, tunashiriki wachezaji wanajeshi na tunashiriki wachezaji raia. Lengo ni kuja pamoja ku show love, love of the basketball, lakini ule umoja kuongezeka, kwa sababu ndio lengo hasa la michezo, umoja, ukiachilia mambo mengine ya muhimu kama ajira na vitu vingine. Okay, ukiangalia timu ya Nyamongo ina mastaa wa basketball Tanzania ambao wengi wanacheza ligi ya Dar es Salaam na wanafanya vizuri. Kila ukiangalia individual player katika timu ya Nyamongo basi ujue ni superstar. Lakini vile vile kwa upande wa timu ya Twalipo au timu ya Jeshi Queens na yenyewe ni hivyo hivyo, ni wachezaji ambao ni stars, sio beginners wala sio underdog wala sio intermediate, ni almost ni pro. Kwa hivyo ni mchezo mzuri ambao unaenda kuchezwa ambao utaonyesha vipaji vyao, kwa sababu most of these players wana individuals nyingi sana. Sasa individual skills zao tunataka tuzione uwanjani. Yule ambaye atazidiwa basi aende akarefine individual zao, lakini lengo wana refine skills zao kuelekea kwenye play off za ligi ya Dar es Salaam.
Sambamba na mchezo huo wa fainali, tamasha hili lilipambwa na michezo mbalimbali ikiwemo mashindano madogo madogo, yani spotted sports and games, kama vile kula biskuti na mengineo. Hata hivyo, tulishuhudia kuwepo kwa mchezo wa ufunguzi wa mpira wa kikapu kwa wanaume kati ya ABC Veterans na PT Men, huku ABC Veterans wakiibuka washindi kwa pointi 55 dhidi ya 52. Hata hivyo, wachezaji na wadau wengi wa michezo walieleza matarajio yao katika bonanza hili lililofanyika tarehe 25 Septemba 2024.
Mchezo mzuri, mchezo una ushindani. Jeshi Star wapo kiushindani na sisi pia tupo kiushindani na tunatarajia kupata ushindi.
Unawaambia nini watu ambao wako nyumbani labda kuhusiana na mchezo wa basketball?
Wakaribia kuangalia, kuna vitu vingi kwa baba, mambo ni mengi sasa hivi tumekuwa tuko na sisi juu. Kwa hiyo tunawakaribisha ambao wapo nyumbani pia wanaweza kuangalia kwa YouTube na ambao wanatarajia kuja waje, muda bado.
Okay. Unajisikiaje kuwa miongoni mwa watu ambao leo wanashiriki katika mchezo huu?
Nafurahi sana kwa sababu ni nafasi ya pekee.
Okay.
Kwa sababu ni wengi walikuwa wanahitaji, lakini ndio hivyo imepatikana kwangu, nashukuru Mungu.
Okay. Jina lako ni nani kwanza?
Jina langu naitwa Elina Sinasenga.
Okay, sawa. Sasa tunataka tuambie ni zipi sababu ambazo zimekufanya ucheze basketball?
Sababu ambazo zimefanya nicheze basketball kwa sababu unaipenda cha kwanza.
Okay.
Kwa hiyo imefanya niongeze juhudi niweze kuicheza kwa sababu nilitamani sana kuwa mchezaji na nimefikia kwenye uchezaji.
Okay, timu yako wewe ni timu gani vile?
Jeshi Stars.
Umejipanga vipi timu yako kuchukua ushindi au kuibuka na ushindi siku ya leo?
Tumejipanga vizuri, naamini mpaka sasa hivi hatujakosea bado kwa sababu mchezo ni dakika 40. Mpaka sasa hivi tupo kota ya pili, naamini tutashinda.
Tamasha hili pia lilihudhuriwa na mgeni rasmi Kanal Kisinda, mkuu wa kikosi cha usafirishaji cha jeshi, ambaye alikagua na kuwatia moyo vijana kuhusu michezo.
Mchezo ni kufahamiana kwa ajili ya kuwa kitu kimoja, kujenga afya zetu pia.
Na hapa ndipo mwisho wa kipindi chetu kizuri cha Miujiza Sports. Ulikuwa nami Dickens Isaac Mkolongo, 201 Alpha Generation. Usisahau kusubscribe, lakini pia kucomment na kushare.
Subscribe Miujiza TV.